Tumalize chaguzi za serikali za mitaa. Kama mdau wa mambo kadha wa kadha, unazungumziaje uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024? Ulikuwaje toka zoezi inaanza mpaka uchaguzi unafanyika?
Mimi ngoja nisiseme ni mdau tu, kama nilivyosema ni vyama vyangu vyote, kwa sababu mimi siwezi kukwepa kama kiongozi, siwezi. Anayeshinda ndio nafanya naye kazi. Kina akishinda wa inaitwa chama, akishinda Chauma ni wa kwangu.
Ah, Chauma.
Kwa sababu watu wangu wengine wako na Chauma. Kwa mimi najaribu kusimama katikati ili nini yeyote akishinda kwa uhakika, I mean kwa akishinda hizo chaguzi kihalali nifanye naye kazi vizuri. Kwa mimi siwezi, lakini ningesema hivi kwa Tanzania ilivyo sasa hivi, sisi ambao tumekaa na nje ina heshima kubwa sana, na heshima katika Afrika, nafikiri ndio nchi inayoheshimika sana. Lakini sasa hivi tunakoipeleka nchi hii, tunaichafua nchi hii, tunaichafua sana, kwa sababu kwanza chaguzi zetu zinavyokwenda zinakwenda kihuni. Polisi nao wanakwenda kihuni. Polisi sasa hivi wanafanya kazi kubwa sana ya nini, ya kuitetea CCM kuliko kusimamia haki. Na tunaposema haki, maadili mema ya jamii na haki za binadamu, msimamizi mkuu ni polisi. Polisi ikiwa na nyuma inakwenda hovyo, yaani unajua kwamba haki za binadamu hazitakuwepo katika ile nchi. Sasa hivi kwa jinsi ilivyo na nilivyoona, sijui imekuwa shida gani kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wana wagombea wengi wazuri tofauti na vyama vingine. Lakini sasa zile ruhusa zilizomo mle ndani za kugombea na ruhusa za kuteuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio wakimaliza kule wanazipeleka kuja kupiga na wengine. Huwezi kukuta Chaumma na watu wengi labda nini. Sasa kwa chaguzi ya mwaka huu hakukuwepo uchaguzi, kulikuwepo uteuzi. Sijui kama unaelewa. Hakukuwepo uchaguzi, kulikuwepo uteuzi.
Kwa nini?
Kwa sababu wote mle walimwachia uchaguzi, yani ni kwamba kwanza hata kampeni zenyewe niseme nini, wenzao wali CCM walizunguka mote, wanaendesha kampeni zao. Wakizunguka vyama vingine inakuwa shida. Alafu kusimamia uchaguzi pia ilikuwa vyama havijakaa vizuri, vyama vingine. Lakini nachosema kama ingekuwepo ingesimama ukweli, bado CCM angeshinda, lakini sawa, nao wanaogopa kwa sababu wako rafu mle. Wangeweza kushinda, lakini sasa wamenyang'anya badala ya kushinda. Kwa hiyo inatia doa kubwa sana na inatia doa nchi hii. Nchi hii ndio walikuwa wanajifunza watu kwenye nini ujamaa, amini nini, demokrasia katika Afrika. Na huko tulichotembea sisi huko zote zote zote. Ukiwa Mtanzania watu wana hata tukienda kwenye present international conferences, nakumbuka nikienda na nini na nini, unakuta ukijitambulisha tu kwa Mtanzania, wakati wa chai unakuta hata wazungu wale wanakuja sogea kuja kuongea na wewe, they like Tanzania. Mpaka mimi wengine akasema tunaweza kupeleka watoto wetu kule Tanzania, ukatutafutia shule ambayo inaweza kufanya nini, tukashirikiana nao, wakanakuja wanafunzi wa kule na huku nasi tukawanapeleka. Kasema sawa. That was Oxford. Walikuwa nakuja watoto huku, nikawachagulia shule ya nini ya Katumba, kwa sababu ilikuwa karibu na mji na nini na nini, nikachagulia Katumba na kulikuwa pia school. Kwa wale watoto wa kwao walikuwa nakuja sawa kila mwaka. Watoto wa kwetu hapa kutoka Katumba walikuwa nakuja wanakwenda mara moja kwa miaka miwili. Walikubali Kufanya nini? Yani walikuwa wanaitamani Tanzania, lazima nikwambie hivi.
Mm.
Walikuwa naona waungwana kweli kweli.
Mm.
Sasa Watanzania sasa hivi polisi wanapokaa barabarani siku za uchaguzi, utafikiri kuna kumwaga damu kubwa, hicho kinaharibu nchi. Sijui kama mnanielewa.
Mm.
Kwa sababu ndio nasema walikuwa wa vitisho. Kwa nini waanze kupiga gwaride kwamba sisi tutafanya hivi? Wao wanafikiri ndio kazi, lakini kumbe wanachafua jina la nchi. Tanzania kunajulikana na amani. Ndio maana nimekueleza hivi kwamba pale mimi wanakuja kunitafuta hata kwenye vyuo vingine, hata shule zao wazungu, nikaongee nao, walikuwa wanakuja kunichukua, nikaongee nao. Ndio maana nakwambia kwamba niliweza kuwatoa watoto wa huku na watoa wanakwenda kule mwaka mmoja katika kwenda mara moja kwa miaka miwili, wakula na kuja hivi.
Mm. Mm.
Tulikuwa na jina, lakini leo uchaguzi huu wanaona hata uchaguzi wa vitongoji polisi wanapiga gwaride mitaani, wao wanafikiri ni vizuri, lakini kwa nchi, kwa dunia tunaharibu Tanzania, kwamba Tanzania ni ya vurugu tunaita police state, ni nchi ambayo inatawaliwa kipolisi. Hauwezi kuwaongoza Watanzania bila polisi. Lakini hicho kitu ndio kibaya sana, ni kibaya mno. Yaani polisi kabisa, wajitu wazima tu. Yaani wanafanya nini? Wanapiga gwaride huko eti hey, uchaguzi utakuwa salama. Jamani, mbona mnapaka matope nchi yetu? Nchi yani ulimwengu mzima naona kwamba Tanzania mpaka polisi wanapiga gwaride kwa uchaguzi wa wajumbe tu wa mitaani. Mnaitangaza nchi kwamba ni nchi gani namna gani hiyo, mheshimiwa baba? Nchi ya namna gani?
Mm.
Nimekueleza hivi mimi tuliokaa huko. Mimi hata wakikwaruzana tu walikuwa wanaona kwangu, walikuwa nafikiri na busara. Lakini kwa sababu ya walivyoitengeneza wenzetu akina Nyerere nchi, leo tunaichafua nchi kwamba kila kitu ni polisi. Kanisani kusali polisi. Sijui nini polisi, mitaani magwaride matupu. Wanaona kwamba Tanzania si nchi tena. Wanaona Tanzania ni ya vurugu. Kwa hata mtu kama alitaka kuja kufanya kuwekeza huku, anaona Tanzania kuna vurugu.
Mm. Nini kifanyike sasa kurejesha ile picha ambayo ilikuwepo kwa awali?
Hii.
Nini kifanyike sasa? Tunaelekea umeelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuelekea uchaguzi mkuu sasa, nini kifanyike kuepusha haya ambayo umekuwa umeelezea?
Yeah, kama nilivyosema, CCM waache uchaguzi wa uteuzi wa kwao, wasitumie nguvu ya pesa. Sawa?
Mm.
Wawache watu wachague. Na usalama wa nchi yoyote ni pale watu wanapochagua watu wanaowataka. Wasitumie nguvu ya dola. Nguvu ya dola kuna mwisho wake. Kwa mimi nasema hivi, kwa uchaguzi unaokuja waache, wasitumie na polisi wasio machawa. Polisi ndio msimamizi mkuu wa haki za binadamu. Sasa kama polisi wako hivyo, wanaichafua nchi, alafu tunachafuka na sisi. Lazima niseme, yaani imenisikitisha sana. Nikasema hawa hawajui implication. Kuna kitu nasema nini? Political feasibility. Je, hao polisi kitu wanachofanya na hadhi ya Tanzania ndivyo tulivyo? Kwamba sisi lazima tusimamiwe na polisi hata makanisani, hata kuchagua viongozi wa mitaa mpaka tunasimamiwa na polisi. Kwa hiyo je, sasa hiyo urais utakuwaje kama serikali za mitaa wenyewe ni polisi na anapiga gwaride na wanafurahi tu? Kwa mimi ninachosema, waache watu wafanye uchaguzi halali, na ndio salama nchi. Kama haikuwa salama, hakutakuwepo na hata muungano hautakuwepo, kwa sababu watakuja watu mbaya. Lakini kama watakaa watu watawaacha wafanye uchaguzi, wasiingize polisi ndani ya nini. Hiyo kama wajitahidi angalau wawe kama jeshi wanaingia humo labda kwa heshima kubwa sana, lakini polisi wanaona ndio kazi ya kupeleka magwaride mitaani na kuonesha kwenye ma TV. Wao wanaona ndio hivyo, kumbe wanaharibu nchi. Alafu unapowaambia watoto wa shule za msingi Wajifunze kusimamia kura za wizi. Unawatengeza wezi katika taifa hili.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Si wewe umeiba? Wanaona kumbe kuiba ni mambo ya kawaida. Kama wewe unaiba, utakemeaje kwamba msiibe ukipata madaraka?
Hauwezi.
Hawezi. Kwa unatengeneza wezi. Kwa taifa hili wasipoangalia jinsi wanavyoendesha hizi chaguzi, wanatengeneza wezi. Kwa sababu wamekuona na wewe ukiiba kura pale, umewambia wanafunzi wale na wachukua wakaibe kura. Sasa na wewe utafanyaje? Si wanaona wizi ni kazi ya kawaida tu. Samahani, mimi nazungumza yale ambayo nilionao moyoni kama mtu wa umri mkubwa. Sisi hatuko ilikuwa mwiko. Na wale ninyi kwa sababu ni Wanyakyusa wa kileo. Lakini Wanyakyusa wa kizamani, sisi kwa mfano unapoanza kazi, unakwenda kazini. Sawa? Unapanda basi, wazazi wanakusindikiza. Wanakuambia ukaangalie pesa za watu wewe wasi akakufunga. Yaani walikuwa semaje? Ukasimamie vizuri pesa za watu, usije ukaiba wakakufunga. Kwa Mnyakyusa kufungwa ilikuwa ndio maana akawa nyuma sana kwenye mambo ya wizi wizi. Utakuta kipindi cha Nyerere Wanyakyusa wengi ndio walikuwa na madaraka, lakini hawakuwa wabebaji wa hela. Walikuwa mpaka ikulu nzima ilikuwa ya watu wa huko. Maka katibu mkuu wakati Okembo Msafwa, katibu mkuu mwingine, yani katibu mkuu utumishi Central Establishment chini yake Makosia, wote akina Mwandosi, akina nani hawa, akina Mwaikambo kwenye mashirika ya nguvu, Nsekela benki, kila mahala.
Akina Nsekela.
Lakini hawakubeba mali. Kwa sababu kwa Mnyakyusa kuwa mwizi ni aibu. Lakini sasa hivi wengine kuwa mwizi ni heshima. Msikie, kula rushwa ni heshima. Sisi tunaogopa kula rushwa, mheshimiwa, unaona ni aibu. Kwa sasa uchaguzi huu wanachotengeneza taifa, kama waache watu wafanye uchaguzi, wachague. Na Samia si akajiharibia tu Rais Samia. Aache watu wachague. Na pale watu wanapozungumza mambo fulani lazima yaelewe kwamba atolee majibu. Asiweze kama hivyo ninapozungumza mimi wale watu wa kunya kunya wale. Nilipokuwa nazungumza kwamba watu wanakuja wewe sijui nini na nini, hapana. Tunazungumza tukisema jambo fulani nimezungumza fulani. Kwa mimi ndio nilikuwa naomba kwamba serikali sasa hivi Samia Suluhu Hassan na chama chake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na chama chake kama mwenyekiti wa CCM, wanao viongozi wengi, wanao watu wengi ambao wanaweza kuwateua, lakini hawana hela za kutoa rushwa kwenye chaguzi. Hawana hela. Lakini vile vile ndio hilo ndio raha ya nini? Ya uharibifu wa CCM. Ndio maana wengi wanatoka huko wanakwenda kugombea kwingine, wanachagua wananchi. Sijui mzee wangu.